Ndugu mteja, na kutangazia nyumba inauzwa, ipo Mbagala Chamazi. Nyumba yetu yapo kwa thamani ya shilingi milioni 100. Nyumba yetu ipo Mbagala Chamazi kwa Mkongo. Kama unavyoona nyumba kali kabisa, ipo kwenye mtaa mzuri kwa thamani ya shilingi milioni 100. Hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne hivyo vyote ni master bedroom, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina store. Nyumba ni nzuri kabisa, ipo Mbagala Chamazi kwa Mkongo, haiko mbali kutoka barabara kubwa. Kutoka barabara kubwa mpaka kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 5 kwa kutembea kwa mguu, kwa gari ni mwendo wa dakika 2. Nyumba hiyo inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 100, vyumba vinne vyote ni master bedroom, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina store, ina umeme, ina maji, yaani ina kisima cha maji. Nyumba ni kali kabisa, ndugu mteja, ngoja tuingie ndani utufuatilie. Hapo tupo ndani ya fence. Nyumba yetu ni hapo kama unavyoiona, nyumba kali kabisa, ina kisima cha maji. Nyumba ni mpya, haijakaliwa. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 500. Nafasi kubwa za kupaki gari ndogo, gari ndogo zinaingia hata nne. Nafasi kubwa ya kutosha, mazingira mazuri kabisa. Nyumba yote ipo katikati ya fence kama unavyoona, mazingira mazuri, full paving. Nyumba yote imekuwa madirisha ya vioo, nyumba yote imekuwa tiles kwa thamani ya shilingi milioni 100. Maongezi hapo, mteja na mwenye nyumba. Nyumba ipo Mbagala Chamazi kwa Mkongo, bei ni shilingi milioni 100. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 500. Nyumba yote ipo ndani ya fensi kama unavyoiona, nyumba ni kali kabisa. Nyumba ina kisima cha maji, tenki lake la maji ilihapo, kisima cha maji. Na hiki hapa ni choo cha public cha nje. Nyumba ina nafasi kubwa tu ya kutosha. Hapo sehemu ya kuoshea vyombo, na hii ni store ya uani imewekwa mbao. Ya nafasi kubwa ya kupaki gari nne. Nyumba ni nzuri, nyumba ni kali kabisa. Tuingie ndani tufuatilie, ndugu mteja. Hapo tupo sitting room. Sitting room ni kubwa sana. Sitting room kubwa sana ya kisasa kama unavyoiona, mazingira mazuri kabisa. Nyumba ni kali, nyumba imekamilika kabisa, nyumba imeisha. Ndugu mteja, wewe ni kuhamia, tukulipa pesa yako, kuhamia. Finishing ndogo kama taa utafunga mwenyewe, kwa sababu hatujafunga taa, hatujamaliza kufunga taa, tunaogopa mteja mwingine taa hizi hazipendi, utakuja kufunga mwenyewe. Nyumba kali kabisa kama unavyoiona. Hapa tunaingia jikoni. Hili ni jiko. Hapa ni jikoni, jiko ni kubwa kabisa la kisasa kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa. Jiko ni zuri, jiko limenyooka kabisa kama unavyoona ndugu mteja, nyumba ni kali sana. Kama unavyoona nyumba ni kali, nyumba imetimia. Na hii ni store. Nyumba yetu ina vyumba vinne vya kulala, vyote ni master. Nyumba ni kali kama unavyoiona, mazingira mazuri kabisa. Ndugu mteja, tufuatilie. Tunaingia kwenye master ya kwanza. Hii ni master bedroom kama unavyoiona. Master ni kubwa sana, chumba cha master kikubwa hichi sana. Na hii ni master yake, bado kuweka vyoo vya kukaa vitawekwa. Hiki ni chumba cha master cha kwanza kikubwa, master bedroom Cha kwanza ni kubwa sana chumba hiki, na dirisha mbili. Ndugu mteja, tunaingia chumba cha pili. Chumba cha pili ni master bedroom, pia ni kubwa kabisa. Kwenye chumba cha pili master bedroom, pia hapa kitawekwa choo cha kukaa. Kama unaona mazingira mazuri kabisa, na vyumba vyake vyote ni vikubwa kabisa. Hiki ni chumba cha pili kama unavyoona ndugu mteja. Nyumba ina corridor nzuri kabisa, na corridor ya kwenda sebuleni. Tunaingia chumba cha tatu, pia ni master bedroom pia, chumba ipo vinne. Hiki hapa, hii ni master, itaweka choo cha kukaa pia. Hiki ni chumba cha tatu. Hiki ni chumba cha tatu, ni master bedroom pia. Tunaenda chumba cha nne. Hiki ni chumba cha nne, ni master bedroom pia. Chumba vyote ni vikubwa na nyumba ni mpya. Hii master bedroom ya nne na choo chake ni hiki hapo. Tutaweka pia choo cha kukaa. Nyumba hii inauzwa shilingi milioni 100. Maongezi, mnunuaji na mwenye nyumba, bei mtawafikiana, mtafanya biashara. Karibu sana ndugu mteja kuja kujipatia nyumba iliyokuwa bora, ipo Mbagala Chamazi kwa Mkongo. Asante sana.